Jambo la saba, wataghafala amma la ya'nika, jitie mughafala na mambo yasikuhusu. Mambo yasikuhusu epukana nayo. Na Bwana Mtume anasema min husni alislam almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Kwa ujumla haya mambo yote kama nilivyosema tuliyataja ni mambo ambayo yana dalili mbalimbali, lakini kwa wakati tumesema tutaorodhesha, tujifundishe, tukumbushane. Watruku kulla man yu'dhika, ya nane, muache, mpuuzie kila anayekuudhi. Kawa na sifa hiyo, mtu amekuudhi ukaachana naye ukaendelea na mambo mengine, ni sifa njema ya kujipamba mtu alim. Wasia wa tisa ambao ni kipengele cha pili, wasia huu unamhusu alim, mafungamano yake na mwingine. Akamwambia, wa idha dakhalta al-Basra, ukiingia Basra, wastaqbalaka an-nasu, na watu wakakupokea, wazaruka, na wakakuzuru, waarafu haqqaka, na wakaijua haki yako, faanzil kulla rajulin minhum manzilatahu, mweke kila mtu daraja yake. Ukienda Basra watu wakakupokea wakaijua kadiri yako kwamba wewe ni mtu msomi, umesoma, ni mtu wa dini, wakaja labda kuwa ni wanafunzi wakasoma mbele yako. Ukiingia katika mji wa Basra watu wakakupokea na wakakuzuru na wakaijua haki yako, faanzil kulla rajulin minhum manzilatahu. Na haya ametufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili la kuwaweka watu katika manazili zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anzilu nasa manazilahum, ekeni watu katika manzila zao. Huyu ni msomi, huyu ni ammi, huyu ni mtu mzima, huyu hajasoma lakini ni mtu sahibul khairi, Allah amempa mali, anasaidia watu, mpe nafasi yake. Usiwe ni mtu fedhuli wa kutaka kuwajeruhi na kuwatukana watu ambao kwa vile si wasomi, lakini Allah awezekana amewapa mali, wanasaidia. Wengine ni watu wazima wanaishi na wewe, wanaweza kunasihi, kijana wetu unavyokwenda sivyo mwenendo wako. Watu wazima wape nafasi yao, wasomi wape nafasi yao, watu ambao wanasaidia katika dawa, katika maisha yako ya kielimu wape nafasi yao. Kila mmoja muweke daraja yake. Anaambwa nani? Nani huyo? Yusuf ibn Khalid As-Samti. Jambo la 10, wa akrim ahla sharaf, wa akrim ahla sharafi, wape wakirimu watu wenye sharafu. Unapoishi na watu, kuna watu wana sharafu, wana heshima, wana nafasi katika miji, wape wakirimu. Usione kwamba watu wote sawa, sio kweli. Kuna watu wana sharafu katika miji. Kwa amiliana hivyo na watu wenye sharafu, wape ikramu. Waadhim ahla alilmi, wasia wa 11, watukuze watu wenye elimu. Mwenye elimu mpe heshima yake, mtukuze. Wa waqiri shuyukh, na waheshimu watu wazima. Huyu ni mtu mzima hana elimu, lakini mpe heshima yake. Tuelewana? Tuko pamoja wazee? Hizi wasia tuzielewa, sio tusikilize tu, tuelewa. Wewe msomi, kuna watu wamekuzidi ilmu, wenye ilmu juu yako waadhimishe, wenye sharafu wape sharafu, wape ikramu. Mashekhe watu wazima, ashuyukh, wape heshima watu wazima. Sio kijana huna heshima mpaka ambua sasa hawa hawana heshima. Inawezekana kijana mmoja wawili achafua watu wote. Na bwana mmoja alikasirika sana, alikosewa heshima kwa anavodai. Kwa hiyo akasema hivyo vikanzu vyenu vya vibiku na vikofia vya kibandiko ndiyo sunna. Ha? Ha? Kanzu ya kibiku yani kanzu vifupi. Yani hivyo vikanzu vya vifupi na vikofia vya vibandiko, kwa sababu vibandiko ni kama hivi. Kachukia kweli kweli. Sasa tuweza semwa tukatusiwa kwa mtu mmoja, wawili, watatu, hawakuheshimu watu wazima. Mtu mzima mpe heshima yake. Sawa sawa. Haya, anamwambia walatifil ahdath, na kuwa mpole, kuwa na lutfi na ahdath. Ahdath ni vijana. Vijana hawa wana mihemko. Usiwe na shida na unfu na ahdath. Vijana hawa wanaokuwa kuwa sasa mwendo kasi, kama leo hawa mwendo kasi. Latif, ukiwa ni mtu laini, Watakupenda vijana. Waweza kuona ustazi amezingirwa tu, vijana wote maskani wakaja, nini watakufanya nini shekhe wewe? Lakini ukiwa ni mtu wa shida na vijana, za kutokea jambo bana apigwe baba. Acheni apigwe, astahili amfike. Na pia ungesema yule angemkata na ile pua kutoka furaha. Yaani vijana hawakupendi kwa sababu ya miamala yako. Wataqarrab min al'amma, na anamwambia wasia wa 12 wa 13, taqarrab wataqarrab min al'amma, kuwa karibu na watu wa kawaida, maleiman. So wewe shekhe na wanafunzi wako tu, shekhe na watu wake tu fulani, hata amma. Ana leo haya maendeleo, shekhe yawezekana ana gari, basi shekhe huyo hana mahusiano na watu wa kawaida, ni ndani ya gari, akitoka kenda hapa, akitoka kenda hapa, akitoka kenda, basi. Mji alozaliwa hana kabisa ukaribu na alama wale malaiman, watu wa kawaida, kuwa karibu nao. Wadari alfujara, wasia wa 14, wadari alfujara, watu waovu wafanyie mudara. Almudara maana yake nini? Allutfu wallin, ni allutfu wallin, na kuacha al-ighlaz kwa watu waovu. Na mudara ni kinyume cha mudahana. Mudahana wanasema maana yake badhlu dini li salahi dunya. Mudahana ni kuitoa dini na kuiangamiza dini na kuharibu dini kwa sababu ya kutaka maslahi ya kidunia. Lakini mudara ushamjua huyu mtu ni muovu, ni mtu wa shari, ukaa naye laini. Asalamu alaykum bwana, bibi yani kwema bwana, alhamdulillah, mambo mazuri bwana, mambo mazuri, inshallah khairi. Lakini wajua jamaa shari, jamaa muovu, fajir. Na hii mudara wanasema ni pale mtu hana budi ya kuamili na watu, fanyie mudara mpaka Allah akupe makharaji. Waweza kwenda katika mji watu ni wababe waovu, wewe tena ukaingia naye wanaingia na ubabe, ndio hao vijana kuvunja chochoroni, kuvunja mikono. Unafanya mudara vipi hali bwana, kwema jamani. Unaweza ukapita kama sisi mashehe, wakati mwingine unatende bwana, haya tende zitawasaidia kidogo hizi maskani kahawa hapa. Asante bwana sana, asante ustazi. Mijitu miovu mwisho wanaweza kuta wanakuja msikitini kuswali. Ah, sisi tunaweza tukwa shehe wetu salafi. Shehe apita tupatende, wengine ajipatende hata siku moja. Ukiishi na watu unaamiliana watu waovu, usiwafanyie ghilda kama hakuna sababu ya kuwafanyia ghilda. Lakini sio mudahana na wewe ukaenda ukakaa kwenye uovu ukaharibu dini. Tumeelewana vizuri? Haya, anamwambia wa sahibi al-akhyar, suhubiana na watu bora. Mtu mwenye ilmu hasuhubiani na watu waovu kama rafiki zako watu waovu. Jambo la 16, wala tatahawan bisultan, usitaki ize jambo la mtawala. La tatahawan, usizembee na mambo ya watawala, kwa maana ujue nafasi ya watawala na heshima ya watawala. Jambo la 17, wala tahqiranna ahadan yaqsuduka, usimdharau mtu yoyote anayekusudia. Mtu ambaye amekusudia yoyote, mdogo mkubwa, usimdharau. Kuna watu wana elimu, wao wanawaheshimu matajiri. Shehe kasoma na ilmu, lakini tajiri akimpigia simu wakati wote sana na usiku atapokea. Lakini inawezekana dai mwenzie akampigia simu siku nzima hapokei. Shekhe aitikia mialiko ya watu wenye hela tu. Akiitwa kijijini huko, bwana shekhe, tuombe utuzuru na sio tufanyie dawa kidogo, kila siku ana udhuru. Lakini akialikwa sehemu akijua pana fungu la 500 pana milioni huko, apangua mipango yake. Hiyo sio sifa ya mtu msomi. Usimdharau yoyote aliyokusudia. Mtu amekuja nyumbani kwako usimdharau, mtu amekukabili usimdharau, mtu amekualika. Mtume sallam alikuwa anaalikwa mialiko na watu mafukara. Mnajua Ummu Aiman alimualika bwana Mtume aende nyumbani kwake, au sio? Ummu Sulaim akamtunza bwana Mtume nani? Akampa nani? Mwanae nani? Anas alialikwa bwana Mtume na mtu mwanamke, sio alikuwa na sharafu yoyote, lakini akamuitikia akaswali bwana Mtume pale, alafu akamwambia huyu Muslima kwa bwana Mtume, huyu kijana atakutumikia. Anas akamtumikia bwana Mtume miaka 10. Ukisoma namna bwana Mtume alivyokuwa Mkarimu, akialikwa hata na mtu duni maskini asokuwa na sharafu, anaweza kuitikia nyumbani kwake. Wewe ukialikwa jua atanipa nini pale pale tena, sasa kwa ndio huo mihogo tu pale, dona ana kipi cha maana? Sheikh akwambia pale patakuwa pana chai ya mkono mmoja, na shekhe ataka chai ya draft, ataka chai ya draft. Hapa pana pesa, pana samaki, pana pronzi, pana sambusa. Akialikwa kwenye maeneo hayo aitikia wito haraka, lakini akialikwa na mtu duni, wallahi moja katika mashekhe, imma Ibn Baz au Sheikh Al-Uthaymeen au mwingine katika mashekhe wakubwa, kwa nikisoma, alialikwa na mtu wa kawaida, lakini alishakubali appointment baada al-isha. Huyo shekhe ikatokea sudfa ya kukutana na mtawala katika watawala wa mamlaka al-Arabia Saudia. Akatakiwa wakati huo kama vile idhafa ende, akasema hapana, mimi na mwaliko. Mtu wa kawaida alihudhuria darasa tu akamtaka shekhe, akakataa, mwaliko umechelewa, umetangulia wa mtu. Akaenda kwa yule bwana, yule bwana alifurahi sana. Sifiwa au zikitajwa sifa za watu maulama, watu wenye elimu, mashekhe walikuwa ni watu wana sifa bora. Wewe mtu unaweza kwa bwana nimetokea na jambo, kwa hiyo mimi leo sitowahi, kumbe ana unasema unajua nikienda huko na mzigo nao mtafanyaje pia? Maana kuna mialiko mingine sio kula tu, na mzigo pia, asante utapewa. Kwa tumekuwa ni watu ovyo ovyo tu, kugeuzwa geuzwa tu. Tabia zimekuwa mbovu kwa sababu ya hizi nafsi zetu kuwa ni dhaifu. Jambo la 18, wala tuqassiranna fi iqamati mawaddatika iyyahu, usizembee kuyajenga mapenzi yako kwa wao. Wala tuqassiranna fi iqamati mawaddatika iyyahu, yani kadiri utakavyoweza kujenga mapenzi kwao, hilo jambo usizembee, tafuta sababu za kujenga mawadda na watu. Kadhalika wala tukhrijanna sirraka ila ahad, na kuhusia usiitoe siri yako kumpa yoyote. Jambo muhimu sana. Kuna watu sasa bwana, nakwambia wewe tu, lakini una kifua. Wewe sahibu yangu sana wewe, mimi naona hili jambo siwezi kukaa nalo. Acha ujinga wewe, siri yako usimpe mtu. Hii ukijua ni siri, hata mkeo usimpe. Kufa na siri hii, madamu ni siri, sikwambii mtu wa kawaida, mkeo. Si unamwona leo rafiki yako mweza achana wakawa adui, ile ambayo ilikuwa ni siri yawezekana ya aibu au kadha, kaja akaitoa. Kwa hiyo hapa tunajengwa siri, bakia nayo. Na ukijiona siri yako imekushinda katika kifua chako ukampa mwingine, basi huyo mwingine pia ujue itamshinda. Idha kana sadruka bisirrika dhayiqun fasadru ghayrika adyaq, ikiwa kifua chako kwa siri yako mkidogo hakiwezi kubeba siri yako, basi kifua cha mwenzio ndo hakiwezi kabisa. Leo ukimpa huyo mtu, ambia mtu bwana, lakini usiniangaze bwana, una kifua. Hapa freezer hii, sio kifua, hii ni freezer. Ukimpa naye huyo naye atafuta mtu, bwana usiniangaze, kuna kifua. Mwisho watu wenye kifua mia. Siri yako iko mtaa mzima. Kwa hiyo haya ni mawaqifu tunajengwa, tuweni makini sana. Wala tathiqanna bisuhbati ahadin hatta tamtahinahu. Wasia wa 20, usijitumainishe, usijiamini kusuhubiana na mtu yoyote mpaka umtahini. Jambo muhimu sana. Usiende kwenye mji tu ukaenda hivi umerudi huko Basra wamfanya mtu kuwa ni sahibu yako, hujamtahini katika mambo. Ndio sisi mtu tu ukatokea tu chuoni mmekutana na mtu tu amfanya sahibu, kumbe mtu muovu wa shar, mtu mbaya. Tahini mtu. Koja huyu jamani mkweli, koja nimfanye kuwa ni sahibu. Kwa mpaka mtu umtahini. Wala tukhadim khasisan wala wadhi'a, usimfanye kuwa ni mtumishi mtu duni asiokuwa na tabia nzuri, asiokuwa na murua, usimfanye kuwa ni mtumishi wako. Wadhi'a ni mtu duni kadhalika ambaye hana akhlaqi zilizokuwa bora. Kitafuta mtumishi, mtafute mtumishi mzuri mwenye tabia.
Watumishi wana balaa. Inaweza kuwa ni mtumishi wa muamini, kumbe ikawa ndo kikulacho kinguoni mwako yeye. Kwa mtafute mtu ambaye atakuwa ni mtu mwema. Wala taqulanna min alkalami ma yunkaru alayka fi dhahiri, na usizungumze maneno ambayo dhahiri yake watu watakupinga. Mtu anazungumza maneno alafu ajua pale sikukusudia hivyo. Mtu msomi hayuko hivyo. Zungumza maneno dhahiri, watu wajua dhahiri hii ni haki. Sio zungumza maneno dhahiri, kila mtu alosikia anakukosoa, alafu anasema wajua kuna hakika na majazi. Kuna watu wazungumza maneno alafu anakuambia nyinyi mawahabi uelewa wenu mdogo, kwa vile hamtaki mambo ya lugha, hapa pana majazi. Mjinga wewe, majazi ndio. Al-aslu fil kalami al-haqiqa, asli ya maneno ni hakika. Na kama unakwenda katika majazi lazima kuwe na vitu viwili, kuwe na karina na kuwe na nini? Na alaka. Kuwe na alaka baina ya ile maana ya hakika na maana hiyo ya majazi, na kuwe na karina almania inayozuia kwamba hapa hakukusudiwa hakika. Sasa ukizungumza tuachie watu maneno ya dhahiri wajue hii ni haki. So watu wamejua hii ni batil, wasema wajua pale pale muradi wake, kesho hiyo wajababadua au wiki ijayo. Usiwe hivyo. Wa iyyaka wal-inbisata ila as-sufaha, wa iyyaka wal-inbisata ila as-sufaha, jiepushe, tahadhari na kujiachia na kujimwaga mwaga na watu masafihi. Masafihi ni wale watu wapumbavu pumbavu, wajinga wajinga, sio ujinga wa elimu. Kuna watu wa ovyo ovyo masafihi mtaani, aweza kabita mtu mzima akamjambisha. Unajua tu namna hiyo, mtu mzima labda ana ngiri maji, mara babu nipe mpira wangu. Unajua watu masafihi wako hao. Mzee ana ngiri maji hajafanywa operation, sasa mwamtania nini babu nipe mpira wangu? Hawa masafihi hawapo kwenye mitaa. Wenzio wafuga kuku wafuga ndevu, wako watu namna hiyo. Sisi naona wafuga ndevu, wenzio wafuga kuku wachinja wamefuga ndevu. Masufaha hawa, wewe usijiachie ukajimwaga mwaga na watu wa namna hii. Mtu alim hatakiwi kuwa karibu na watu masafihi na akaanza Umeelewana mtu safihi, masafihi umeelewa? Sio mjinga asiyosoma, wako watu ni masafihi, zikana kasoma kisafihu. Umeelewana? Haya. Wala tujibanna da'watan wala taqbilanna hadiyatan. Hii nitaka kuiacha. Katika nitaka kuiacha 24. Wanasema muradi wake unapokuwa kadhi usiitikie itikie wito ovyo na kukubali zawadi. Lengo lake alikuwa kumwambia kama kwa sababu katika wasia ni mambo namna siasa tu raia. Wewe ni mtu msomo waweza kupewa ukadhi. Mtu kadhi asikubali kubali sana mialiko kwa sababu ile mialiko ndani yake ina rushwa, ni sehemu ya rushwa. Unapokuwa kadhi unakuwa makini. Mtu anayekualika akipatwa na mtihani akija ndio amuona amhukumu, na huyu kashanialika mara tano, nishapiga tipsi kuku zake huyu. Waweza shetani akakutelezesha ukamfanyia upendeleo kwenye hukumu. Kadhi pia hatakiwi akubali zawadi ovyo ovyo, kwa sababu zawadi wakati mwingine zina mipango. Yes, mnajua. Namuona mtu ajifanya hii nyumba nimempa mheshimiwa fulani. Utakuta shirika fulani lajifanya limejenga nyumba, alafu hii nyumba ni kwa ajili ya mheshimiwa. Watu wana mipango, kuna vitu watakao wakwepe wajipendekeza na zawadi. Kwa hiyo mtu kadhi anakuwa makini. Naam. Wa alayka bil mudara, na lazimiana mudara. 25 mudara maana kile tumesema namna ya kuwa laini kwa watu waovu, watu wababe, madamu huna uwezo wa kuweza kukabiliana na uovu wao na ubabe wao, unatakiwa ujishushe. Wasabri wal ihtimal, na kusubiri na kuvumilia, wa husni alkhuluq, na tabia nzuri, wa si'ati sadri, na kifua kipana. 26 wabhath an akhbari hashamika, tafuta habari za watu wako wa karibu. Hashamu kwa maana wale watu hasa, tafuta habari zao. Wataqaddam fi taqwimihim, na tangulia kwenye kuwaweka sawa, kuwatengeneza, wataadibihim, na kuwalea na kuwapa adabu watu wa karibu yako, ndugu zako, wanafunzi wako. Bwana, mbona huyu bwana simuelewi? Muuliza mwingine, shekhe, huyu bwana ana tabia kidogo ngumu. Huyu bwana sasa hivi amegombana na mke, kwa mke kasafiri, mke kadha, bwana ndo maana haonekani. Huyu bwana Shekhe, ukipata nafasi hebu mpe nasaha ndugu yetu, ana muamala mgumu sana na mkewe. Tafuta habari za watu wako wa karibu. Wapi bwana kijana wetu zingine labda anasoma darasa, yu wapi? Huyu sasa hivi bwana huyu kadha, watafuta habari na ujitahidi kwenye kutengeneza na kuwaadabisha watu wako wa karibu. So shekhe, wewe hujali mpaka jambo bwana mwanafunzi wako katia mimba ndio atanabahi. Kuna mashekhe namna hiyo, yani hawafuatilii habari za watu wao, vijana wao, wanafunzi wao wa karibu. Vipi bwana, mbona muamala wako siuelewi bwana? Mbona wewe alfajiri kila siku sikuoni jamaa waswali wapi? Ndio shekhe watakuwa uwe hivyo. So shekhe eti shekhe yeye na wanafunzi, shekhe kama simba ndio sifa. Bwana yule so shekhe huyo, shekhe atakuwa na sifa hizo. Wastamil fi dhalika arifqa, lakini katika hilo tumia upole, watu wako wa karibu wale kutengeneza hali zao. Wala tukthiru al'atba fayahuna al'adhlu, usizidishe sana lawama. Usizidishe lawama fayahuna al'adhlu, baadaye hata ukilaumu inakuwa ni nyepesi kwa wale mlaumu. Ukiwa si mtu wa lawama, siku ukimlaumu mtu ukimsema, kama umemwagia maji kimya akaelekeza, ndio shekhi, ndio ustadh, jazakallah khair, amekusikia ustadh, naam, tafanya kazi. Lakini kwa kila kitu naye apenda lawama huyu shehe huyu, ameshachoka bwana, kila kitu yeye alaumu, hana khairi. Usipende sana kulaumu. Tumeelewana? Wala hilo tuliacha, tunakwenda la itakuwa la 30 nalofuata. Waliyakun laka bitanatun, na uwe na watu wa karibu, tuarifaka akhbara an-nas, ambao watakuwa wanakupa habari za watu kwa kheri, sio tajassus na kuchunguza. Famata arafta bifasadi, muda utakapojua kwamba watu fulani bwana, mtu fulani hali yake sio nzuri, baadarta, unafanya haraka kwa ajili ya kumnasihi ila salah, katika kumnasihi. Kwa hiyo uwe na watu wako wa karibu, bwana vipi mtu fulani, mashallah ni mtu wa kheri na kadha, vipi ndugu yetu ana mtihani fulani, basi khalas tukutana naye tumnasihi, watakiwa uwe hivyo. Lakini kadhalika wa'mid ziara fi ziyarati man yazuruka, pia kusudia kumzuru yule anayekuzuru. Watu wakawa wanakuzuru na wewe zuru. Kuna watu ni mashekhe akiwa watakawazuriwe wao tu, yeye kuzuru mtu hawahi. Kuna watu wanakuja mara kwa mara kuzuru katika miji yenu, kuzuru katika misikiti yenu, katika marakizi zenu, nyinyi hamna ziara. Sio tabia nzuri. Na mwatakiwa pia kuzuru wengine, mzuru anayekusudia ziara. Waman la yazuruka, na hata mtu ambaye hakuzuru wewe mfanyie ziara. Wa ahsin wal ihsan, vile vile kusudia ihsani ila man ahsana ilaika, kwa mtu anakufanyia ihsan na wewe mfanyie ihsan. Wa man asaa au asaa, wala kufanyia ubaya, mtu amekufanyia ubaya wewe mfanyie ihsan. Haya ni mambo makubwa sana. Ihsan kwa anakufanyia ihsan na mtu akufanyia ubaya ukamfanyia ihsan. Hizi ni tabia njema ambazo wanaozipata ni wale watu wenye hadhi. Wabadir fi iqamati alhuquqi, fanya haraka kusimamia haki. Lakini waman maridha min ikhwanika, anayeumwa katika wale ndugu zako, faudhu binafsika, mzuru wewe mwenyewe. Wataahadu birusulika, lakini pia fuatilia jambo lako kwa wale wajumbe wako. Umesikia mtu fulani aumwa, mzuru na kuzuru, bwana Allah akupe shifa, shifaka Allahu la basa tahuru, kaombea dua. Lakini baadaye ikawa una vijana unauliza, vipi ndugu yetu aendeleaje hali, mnendeni mkamzuru, chukueni machungwa haya mpeni kidogo. Hivyo utatakiwa mtu uishi kama mtu msomi, mtu shekhe, mtu kadha. Shekhe hajui wanafunzi wake waendaje, hajui watu kwenye jamii yake ya karibu ikoje. Mtu akiumwa hazuru watu huyo, si sawa, si sawa. Hizo sio tabia za mtu alim, mtu msomi. Waman ghaba minhum fatafaqad ahwalahu, na mtu ambaye amepotea katika wao, tafuta hali yake, fuatilia, bwana mwenzetu hatumuoni, mbona ndugu yetu hatumuoni, mbona fulani simuoni, fuatilia hali zake, usidharau. Wasil man jafaka, lakini pia muunge anayekutenga, mtu anayekukata wewe muunge. Sifa nyingine hiyo na wasia mwingine huo. Lakini wa akrim man ata, mkirimu anayekujia, mtu anayekujia mfanyie ikramu. Na jambo la ikramu tumekosa sana.
Anayekujia katika mji wako, man ataka, anakujia nyumbani kwako, mfanyie ikramu. Watu wengi sio wakarimu, kwa sababu tumechukua tabia mbaya za kizungu. Huwezi kwenda kwa mzungu una appointment, na mzungu hana mipango ya ugeni ugeni, kila mtu na lake. Waweza ukenda na hana maji ya kunywa, kama atakupa maji. Kazungumza jambo lenu akatoka huyo, sababu wao hawana uungwana, na ndio kuna jamii zimefikia hivyo. Mtu aweza ukenda, bwana basi haya wenyewe wala hawapo, hatujapika hapa, inshallah tukijaliwa. Wewe hujapika, huwezi kumpeleka hoteli huyo. Kuna watu hawana ikramu kabisa. Au mgeni amekuja ukamfanyia idhafa, bwana utakula hapa, utafanya hapana, utakula leo, utakula kesho, hapana, mimi wewe ni wangu hivi. Ikramu hatuna, sifa mbaya tuko nazo sisi. Tumeelewana jamani? Na hadithi ziko wazi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, mgeni wake au mtu alokujia mpe ikramu. Mtu amekuja nyumbani kwako, sawa, salamu alaykum bwana, vipi hali bwana? Bwana mimi nilikuwa na mushkeli wangu na mke wangu. Sawa, tulieni kidogo, una juisi kwenye friji shekhe, Allah amekukirimu, watu wa juisi haya, unyweni kwanza juisi haya, lete maelezo yenu. Ikram kitu muhimu. So watu wamekuja nyumbani kwako hata maji hawakunywa. Watoka waweza toka kwa mtoto mkachukue soda kidogo na watu wamenijilia mimi. Tu inavyotakiwa. Sawa sawa jamani. Na usije ukaona ukatoa utapungukiwa, sababu wakati mwingine wasiwasi wa maisha, kila ukitoa ndo Allah anafanyaje? Anakupa. Tumeelewana jamani? Haya. Wa'fu amman asaa ilayka, msamehe mwenye kukufanyia makosa, kukosea. Waman takallama minhum bilqabihi fika fatakallam fihi bilhusni aljamil. Nasema na yule aliyokusema vibaya kwako wewe akakusema kwa ubaya, wewe mzungumze kwa uzuri, usikabili ubaya kwa ubaya. Waman mata qadaita lahu haqqahu, na atakayekufa tekeleza haki yake, haki ya mtu aliyekufa, kwenda kumsindikiza, kwenda kumswalia, kumzika. Waman kanat lahu farhatun hannaitahu biha, mwenye furaha mpe pongezi bwana, mashallah, muona bwana umeozesha mtoto, hongera bwana, umwombea mtu dua. Umepata mtoto bwana, umwombea baraka, umwombea dua nzuri, wampa pongezi. Waman kanat lahu musiba azaitahu anha, na mwenye msiba mpe tazia, pole bwana, fanya subra. Ndio mitihani ya Allah, ndio watu watakiwa kuishi hivyo. Wewe hujui mtu ana furaha wala ana msiba, upo tu wewe. Waman asabahu hammun fatawajja lahu bihi, na atakayepatwa na msongo na matatizo, na wewe pata uchungu. Sio mwenzio na matatizo wewe wacheka au waona yastahili yamfike. Mtu haishi hivyo mwenye ilmu. Vile vile anamwambia mwenye kutaka msaada kwako mpe msaada. Waman istaghathaka faghithhu waman istansaraka fansurhu, anayetaka msaada mpe msaada. Mwenye tatizo taka kusaidiwa, ondoka na tatizo lake, msaidie. Taka nusura, mpe nusura. Wa adhhir tawadduda ila an-nasi mastata'ta, nadhihirisha mapenzi kwa watu kadiri unavyoweza, dhihirisha mapenzi kwa watu. Wa afshi salama, natoa salamu walau ala qaumin liamin, hata kwa watu ambao ni wana tabia ovyo, wasalimie salamu alaykum wa rahmatullah, alaykum salam ustadhi, ustadhi karibu bwana, haya salamu alaykum wa rahmatullah. Huyu bwana apiti mtu. Watu liam, watu danii wana tabia mbaya, wanaweza kuathiriwa na salamu na swala. Katika wasia anamwambia wa khudh bil jalil ilmi duna daqiqihi, lakini hebu chukua elimu ya wazi pasi na yale zile elimu za ndani. Ukiwa ni mtu msomi, fundisha watu mambo ya wazi. Kuna watu wengine wanaona kila akitoa vitu vile deep ndo ana raha, ili anataka oh, shekhe no ndo huyu ustadhi loaded sana, angalia ana yuko deep kwenye mambo. Usiwe hivyo. Elimu ukifundisha watu, fundisha vitu vya wazi kidogo kidogo. So wewe unafundisha watu mambo magumu, ndio wataka uonekane kwa wewe ni msomi sana, una elimu nyingi. La, hii hapa anampa wasia katika mambo. Wa anisuhum wa mazihuhum ahyanan. Anis, ishi na watu wanapokuwa na wahsha, yani wape maliwazo watu. Na wakati za kumwona ndugu yako ukashinda kwake, amepata na matatizo, Lakini pia fanya mzaha na watu ahyana. Huyu anaambiwa ni mtu msomi alim, anaambua wasia huu na Abu Hanifa, kuwa na mzaha na watu. So mtu alim, wewe uko serious muda wote. Sasa kutana na watoto ukawa mazihi, waweza kumfanyia mzaha mwanafunzi wako mtu mzima. Mzaha ni jambo ambalo linakubalika, uwe wa kweli tu. So mzaha maana yake mambo ya uongo. Sawa sawa. Lakini wahadithuhum fa innaha tajlibu almawaddata. Hebu waulize maswali, zungumza nao, hadithuhum, fanya nao kama vile debate, unaonaje jambo hili kadha vipi, hebu niambie waonaje tukafanya hivi. Unazidisha mapenzi. So shekhe wewe wakata tu, mambo ni yako wewe, kama Juma Balo, kila kitu wewe, mambo yako ni ya peke yako. Sio hivyo. Wa at'imhum ahyanan, na pia walishe wakati mwingine wale watu wa karibu, wanafunzi wako. Kuna siku unaandaa chakula kwa ajili ya wanafunzi wako wanakula, majirani zako. Hivyo ndio inavyotakiwa. Waqdi hawaijahum, lakini pia wasia mwingine wa 50 au sio 48, zimalizi haja za watu, kidhi haja za watu. Kama Allah amekupa uwezo, wewe ni alim, kidhi haja za watu. Amekuja mtu, bwana ustadhi, mimi toka asubuhi mpaka hivi bila bila, vijana wanakuambia bila bila, kama una hata 3000 nikapate mchele, naomba bwana. Na kama sisi tumekuwa manzo, ukivaa kanzu nzuri kama hivi, saa kama hii yaonekana ni saa ya hela hii, utakiomba 2000 ukamwambia sina, si hakuelewi. Hakuelewi. Kitoa simu unaonekana simu smartphone, mtu atoka ndo kweli hana 2000. Nao mabakhili hawa, bakhili sana, ni salafi si shehe, lakini mtu huyo ndo unayotoa. Huna basi mwambie hebu hapa palikuwa bwana bakia pana chakula ndani, ngoja nimwambie ahali yangu, hebu na tuwe pia Allah tuafikishe tuwe na wake wa karimu, hebu chakula kilichobakia tumpe huyu mtu bana. Mambo mimi pia sio mazuri ndugu yangu leo, lakini pana wali hapo ulibakia, tukusaidia. Asante bana, si haba bana, jazakallah khaira bana. Kama haijui jazakallah khaira atakwambia, haijui atakwambia asante, ndio humo humo Allah naye atakulipa. Sawa. Na vile vile waarif miqdarahum, jua nafasi za watu na heshima za watu. Wataghafal an sallatihim, jambo jingine taghafal, yani jighafilishe na makosa ya watu na aibu za watu, zallat. Usiwe na tabia kufuatilia makosa ya watu, fuatilia aibu za nafsi yako. Sisi leo tumekuwa na hii tabia mbaya, yani mpaka mtu auliza kweli yule hana mwanamke hapa mjini yule kweli? Yani mtu apata shida kila hajawahi kukugumia na jambo, labda akapata shuba, basi mpaka akauliza kweli ana mwanamke yule? Kweli yule jamaa hapigi hela yule za msikitini yule bwana yule, kweli? Yani kuna mtu atafuta hizo zallat. Tena hasa sisi wanafunzi wa sasa ndo kabisa. Wanafunzi wa zamani wa kweli walikuwa mtu anapotaka kumzuru shekhe wake atoa sadaka kwa Allah, kwa ajili ya Allah, alafu anamwomba Allah, kwa sadaka hii naomba Allah usinionyeshe aibu ya shekhe wangu. Sisi leo tunataka tusijue aibu za mashehe zetu. Mtu afuatilia hasa. Uongo kweli? Yaani tumekuwa watu wajinga kabisa, duni thamani. Sasa mtu mkweli alimu mwenye kusoma ashughuliki na zallat, kuteleza na aibu za watu. Warfuq bihim, na kuwa ni mtu mpole, wasamehihim, wasamehe watu. Jamani, nyasia ni nyingi, kwa hiyo tunamaliza. Wasia wengine sijui itakuwa 50 na ngapi. Usidhihirishe kwa yoyote dhiki ya kifua chako wala kupaniki. Wakati mwingine nafsi zetu si dhaifu, kufanywa kidogo unaonyesha umepaniki, umekasirika, usidhihirishe kwa watu. Lakini nyingine anamwambia wardha minhum ma tarda li nafsika, ridhia kwa watu yale unaoridhia kwa ajili ya nafsi yako, yale ambayo kwa nafsi yako waridhia, na wewe ridhia kwa watu. Waamili nasa muamalataka li nafsika, na amiliana na watu ule muamala unaoamiliana na nafsi yako. Kitu ambacho unaona wewe ukifanyiwa hupendi, usifanyie watu. Hakadha. Wasta'in ala nafsika bisiyanati laha, nachukua msaada kuhifadhi nafsi yako, walmuraqaba, Liahwaliha, na kuzifuatilia hali za nafsi yako. Hili jambo tumelikosa sana. Sisi hatufuatilii ahwali za nafsi zetu, tufuatilie hali za watu na aibu za watu. Ndio maana tunakuwa ni watu duni. Emtizama mimi nina makosa gani nikiwa baina yangu mimi na Allah sina tabia mbaya. Hii simu yangu simuasi Allah nikiwa chumbani. Fuatilia aibu zako, tengeneza nafsi yako. Ukilifanya hilo utaepukana na aibu za watu na kufuatilia mambo ya watu. Lakini kadhalika wada'i shaghaba, acha shaghab. Ashaghab ni kuamsha fitna katika mujtama. Namwambia usiwe na tabia hiyo. Kuna watu ni wasomi lakini aweza akaleta fitna kwenye jamii, akaamsha jambo kwenye jamii, akaleta taharuki kwenye jamii. Usiwe ni mtu wa tabia hiyo. Wastami, nasikiliza, liman yastami'u minka, yule anayekusikiliza. Mtu anayekusikiliza na wewe msikilize. Wala tukallifu nnasa ma la yukallifuka, na usiwakalifishe watu ambao wewe hawakukalifishi. Iza kuwa wewe ni msomi alim na kukalifisha watu. Mimi bwana hapa nataka mnipe kwa mwezi milioni. Mimi hapa nataka kila mwisho wa mwezi muniletee mchele, muniletee kuku. Kisa umekuwa shekhe katika miji basi wakalifisha watu tu. Sio hivyo. Anamwambia wardha lahum ma radau linafsihim, naridhia kwa watu yale walioridhia. Madamu hiyo jamii au watu wameridhia jambo fulani, na wewe ridhia. Waqaddim husna nia, na tanguliza nia nzuri. Wadhanie watu kwamba hapa alikuwa ana nia nzuri kwenye hili jambo. Si kila kitu wewe wamdhania mtu vibaya, hapa alikusudia hivi, hapa alikusudia kadha. Usiwe ni mtu wa hivyo. Wastamil sidqa, utumia ukweli kwenye mambo yako. Watrahil kibra janiba, na tupa kibri upande mwingine. Mtu msomi hawe na kibri na kujinyanyua. Wa iyyaka wal ghadr, najiepushe na hadaa na udanganyifu. Wa in ghadaru bika, hata kama watu watakufanyia hadaa na udanganyifu na khiana na makri, wewe usifanye makri. Wa addi amanata wa in khanuka, tekeleza amana hata kama watu watakufanyia khiana. Wewe madamu kuna amana iko juu yako, tekeleza amana kwa watu hata kama watu wanakufanyia khiana, na wewe usifanye khiana. Watamassak bilwafa, nashikamana na kutekeleza alwafa, ni kutekeleza ahadi. Kama wewe ni mtu umepewa kitu cha watu, tekeleza. Ni mtu umechukua ahadi na mtu utaonana baada ya asri, tekeleza. Bwana, mimi nitakufanyia kitu fulani, umemwahidi mtu, tekeleza alwafa. Ni jambo muhimu. Wa'tasim bittaqwa, nashikamana na taqwa, kumcha Allah tabarak wa taala. Haya, kuna mengine tumeacha, mengine maelezo yake ni marefu kwa muda, lakini haya ndiyo ambayo na hayo baadhi mengine tumeacha. Al-Imamu Abu Hanifa alimuhusia mwanafunzi wake, na mwisho akamwambia waashir ahla al-adyani hasba muasharatihim laka, na watu wenye dini, watu wa dini mbalimbali amiliana nao kadiri wanavyoamiliana na wewe. Na mwisho akamwambia fa innaka in tamassakta biwasiyati hadhihi rajauta, kama utashikamana na usia huu basi rajautu, nataraji utaishi salama insha Allah taala. Na mimi nimehuzunika sana na wewe kuondoka, lakini kukujua kuna niliwaza, kwa kule kukujua tumekuwa niliwaza na huzunika kuondoka kwako, na vitabu vyako basi vitaniunga mimi, ile ilmu utakayoandika au barua ambazo utaniandikia zitaniunga. Kwa hiyo ukiwa huko basi unikumbuke hata kwa barua lakini pia nifahamishe kama una haja zozote. Sheikh anaambia mwanafunzi wake, barua zako zitanifikia, zitaniliwaza, niandikie barua. Watu hawakumbukani, hawana salamu, hawana kalamu, tusiwe hivyo. Na mwisho akaambiwa kulli ka ibni, na kuwa kwangu mimi kama vile mtoto, fa inni laka ka abi, na mimi kwako nitakuwa kama baba. Sheikh akamaliza hivyo. Wallahu a'la wa a'lam. Tutakuwa tumeishia hapa. Yale ambayo tumeyasikia nadhani yamejikita katika namna ya kuamiliana na watu, kujipamba na tabia nzuri, tabia njema sisi wenyewe, lakini kujipamba na tabia njema na tabia nzuri na watu tunaoishi nao. Ikiwa wewe ni mtu alimu, unaishi na watu sio maulama, uamiliane nao vizuri. Unaishi na watu wamekuzidi katika ilmu, uamiliana nao vizuri. Ikiwa wewe ni talibu ilmi, kuwa na akhlaq zilizokuwa nzuri kwa watu waliokuzidi ilmu, kwa wale wakubwa zako, kuwa na tabia nzuri kwa majirani zako, kwa watu unaoishi nao. Tuwe ni watu wakarimu, tuwe ni watu wa kutoa.
Tusiwe vishoka. Unajua watu vishoka, watu mabakhili. Kitazama haya yote, Sheikh alikuwa anamuandaa huyu bwana awe ni mtu mkarimu. Watu wakarimu ni watu wanasifiwa kwa sifa nzuri. Na kuna miji ukenda unajulikana kwa maana kuna sehemu ambapo au ukenda bwana waulizwa waondoka lini? Hata kama sio wote, lakini kuna miji yasifiwa, au ukenda kule waulizwa waondoka lini? Maana mtu hana haja ya mgeni, atakajue siku ya kuondoka. Ukimwambia nipo kama siku 4, kondo tena siku 4. Kwa tumuombe Allah atupe taufiki kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyasikia. Na mtu anataka anasema hizi wasia tunazipata katika kitabu gani? Ni wasia zipo kwenye PDF. Hii PDF mimi ninayo yangu tu, lakini insha Allah taala ipo kwa Sheikh Abu Rabi hapa, kwa mtu atakayetaka, labda kama kuna gharama atawaambia, naweza kuprint, kwa sababu hii ilikuwa ni kama muhadhara, lakini wasia zote ambazo wengine pia tumeziacha zipo katika PDF, naweza mkazipata. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nadhani sijaona swali lolote, kwa vile huu ulikuwa ni wasia tu, mtu anapohusiwa pia auliza. Kwa tumejihusia sisi nafsi zetu na tumewahusia nyinyi ndugu zetu. Tumuombe Allah atuwafikishe kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyasikia kutoka katika wasia huu wa al-Imam Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Sallallahu.
Jazakallahu khairan, Allah akulipe khairi. Wallahi nasaha ni nzuri sana, na nasaha hizi zipo kwa wale anahitajia. Risala ipo, anaweza akatumiwa au akaenda kwa wale wahusika wenye kutoa akatolewa kwa pesa ndogo sana. Ni risala ndogo sana na ni nzuri, ni nzuri kupitiliza. Barakallahu fik wa jazakallahu khairan.